Sebusebu na Kiropa.
Vipi? Una la kuongea? Nakupenda.
Nakupenda sana.
Oh, kumbe umeniloga wewe mama, wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniloga wewe mama.
Yaani mke wangu, kukupenda kwangu kote kwa imekuwa shida, si ndivyo?
Hapana mume wangu, unavyoendelea kulia hapo unajidhalilisha. Chiki watu wanapita sasa hivi, sasa wanakuona unalia hapa barabarani.
Najidhalilisha wapi? Nishajidhalilisha mara ngapi? Nimepigwa huko mtaani, sikujidhalilisha tayari. Alafu napigwa tu huko mtaani, alafu wewe unaniangalia tu, unaendelea kucheka tu kabla unisaidie.
Basi twende nyumbani tukaongee.
Niache.
Basi simama twende.
Upendo gani huo kweli mke wangu? Wewe unanipenda kweli?
Ndio nakupenda tu.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu na hapa.
Kumbe umeniloga wewe mama, wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniloga wewe mama. Eh. Simu yako ikilia, ninaitika haraka sana. Jina lako likiungua, ninadanganya niko kazini. Ninacheka bila sababu, nikikuandika kwenye hewa, na najua kabisa si salama, lakini mwili wangu hausikii sheria. Mapenzi yamenifanya nisahau ndoa yangu. Oh, kumbe umeniloga wewe mama, wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniloga wewe mama.
Habari za nyumbani vipi? Familia inaendeleaje?
Mimi hapa habari zangu ni salama, lakini habari za ndoa si salama kabisa.
Kwa nini?
Kiufupi, ndoa yangu ishakuwa ndoano. Yaani mume wangu ana takribani mwezi mzima haonekani nyumbani, halali nyumbani, hali nyumbani, yaani kiufupi hajulikani alipo.
Umejaribu kukaa naye chini kuzungumza tatizo ni nini?
Yaani nimejaribu mara kibao nikae naye chini ili nizungumze naye, lakini hakutaka kabisa kunisikiliza, na nikiendelea kumforce, yaani kinachofuata hapo ni kipigo.
Du, pole sana mwanangu, na ndio maana umekuja ukiwa mnyonge kiasi hicho.
Lakini mama, mimi nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Nilikuwa natamani nitafute sehemu ya kujiegesha kwanza, au hata hapa kwako nije nikae nitulize akili yangu mpaka mume wangu atakapokuja kukaa sawa, kwa sababu nimejaribu kwenda nyumbani, lakini dadangu kanizuia kabisa, kaniambia ning'ang'ane pale pale. Najaribu ndiyo, nani najitahidi kung'ang'ana, lakini nashindwa, yaani maumivu tu naambulia.
Wewe unahisi dada yako yuko sahihi au hayuko sahihi? Dada yako yuko sahihi. Wanawake tumeumbiwa moyo mgumu sana kuvumilia kwenye ndoa, changamoto za hapa na pale. Inakupasa tu uwe mvumilivu na mumeo atarudi. Kikubwa ni kufanya ibada tu, Mungu naye yupo, hatakuacha.
Jitahidi sana mwanangu, maana bila Mungu hakuna kitu kinachoenda. Sio kila familia unayoona inacheka ukafikiri na amani. Zinapitia changamoto, shida, mateso, matatizo, vikwazo. Yote tunatokana na uvumilivu. Cha msingi tu wewe ni kumwomba Mungu, mumeo atarudi. Kikubwa tu ni ibada, na kusihi sana usiache ibada. Muombee sana mumeo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Pole sana mwanangu.
Nashukuru. Sasa mimi nisiendelee kubaki, ngoja tu nikuage niende nyumbani.
Ujue ni mchi babangu. Leo umependeza sana. Yaani umejua kunikosha. So vile unavyokuwa lafu lafu, yaani kwenye biashara zako unatakiwa uwe hivi sasa baba. Hivi uwe smart. Yaani mpenzi wake je anatakiwa awe hivi na sio lafu lafu. Sijui unanielewa?
Unajua mapenzi ni sawa na mziki, ni mashairi mazuri unaosindikizwa na toni za kinanda na marimba wenye mlio mzuri. Sio siri Kasuku wangu, mimi kwako nimejituliza.
Asante sana Kasuku wangu, ila
Ila ni mamangu?
Nishapoteza kila kitu nikasahau, ila kwako mimi ni kama kondoo aliye katikati ya mnyama mkali. Hapo kilichobaki ni huruma yako tu, kwa sababu una nafasi ya kunionea huruma, una nafasi ya kunilalua au kunionea huruma kipenzi changu.
Haupasi kuwa na mashaka juu yangu, kwa sababu ikiwa kondoo mwenye busara na wala sio mbuzi msumbufu, kwa nini sikulinde simba wako?
Ndio maana nakupenda chibaba yangu.
Nakupenda pia.
Unajua kunikosha mtoto wa watu wewe baba wewe.
Sawa, acha mimi niende.
Ah, sitamani hata uondoke.
Mimi nitawahi kurudi. Nitakumisi.
Unizidi mimi chibaba. Yaani huyu takuja nipoteze mtoto wa watu.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa.
Sasa unaenda wapi wakati hatujamaliza mazungumzo?
Sawa, mimi ni mjinga. Nimekubali kwa mara nyingine kujaribu bahati yangu, kwa sababu nafasi ya kwanza niliichezea.
Nilikuwa na chaguo kati ya wawili, kukataa ama kukubali.
Ila moyo nakulaumu sana.
Sasa hapo unahitaji nizungumze nini? Sikiliza mwanamke, ujinga sio maridadi. Kichaa mzuri ni wako wala sio jirani yako. Hivi ni kwa nini unahitaji niwishi kuishi katika ndoto zako na sio niwishi kuishi katika ndoto zangu? Ushawahi kujiuliza kwa nini pombe ni kali lakini kila kukicha idadi ya walevi inazidi kuongezeka?
Hapana.
Vizuri sana. Sasa naomba uniache nimalize jambo langu. Baada ya kumaliza kutimiza tu jambo langu nalohitaji kulifanya, tutakaa chini tutazungumza.
Penzi gani hayaya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja tara.
Mke wangu. Umefikia hatua ya kuniwekea dawa. Ili iweje sasa? Ili iweje? Mke wangu. Mimi nikupendaje mke wangu? Upendo wangu umekuwa shida. Juzi tu nimetoka kupigwa kule, ukiwepo na wewe mwenyewe. Leo hii mke wangu ananiwekea dawa. Eh? Hivi nyinyi wanawake mkoje? Utasababisha nisahau kukumbuka au kupenda wanawake nyie. Haki ya Mungu, wewe mwanamke ni tambiko la wanaozimu. Utasababisha nikuchukie. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe. Wewe. Shenzi wewe. Nitakuua mimi. Nakufanyaje wewe? Nitakuua. Shenzi wewe. Ingia ndani. Nimesema ingia ndani. Nikupendeje vipi wewe?
Unajua, mara nyingi kwa mtu mwenye fedha kisasi ni haki. Kwa maskini akilipiza kisasi ni dhambi. Wanasema ukinipiga kibao cha kushoto mgeuzie na cha kulia, lakini sio kwa Gideon mimi, kwa sababu Gideon hajawahi kushindwa na sitarajii kushindwa.
Samahani Shemu, maneno yako yananitisha, sijaelewa mpaka hapo.
Hivi ukimwona mtu asiye na huruma kwa mtu anayehitaji msaada, wewe binafsi unamweka kundi gani?
Ubongo wangu mpaka hapa ushauvuruga kabisa, sielewi chochote maskini ya Mungu.
Kuna mtu anaichezea familia ya mdogo wako na anajiona shetani kwenye lango la Mungu, na jibu nalolihitaji kutoka kwako ni yes na sio no.
Bado sijaelewa maana yako mpaka sasa.
No. Ina maana kunitoa kote kunileta hadi ndo nilikuwa kwa ajili ya mambo yako, si ndio?
Najua siku zote huwa wewe hupendi, ila utakuja kunielewa.
Shoga yangu, mambo?
Sina haja ya salamu yako. Kimekuleta nini hapa?
Mbona kama ugomvi shoga yangu? Kwani mimi nawe tuna ugomvi? Ene shoga yangu, kilichoniletea hapa Naomba tuachane na yale yote yalotokea. Sisi ni binadamu, lazima kuwe na makosa kwao. Naomba samani kwa yalotokea, tuendelee kuongea kama zamani.
Umemaliza?
Shoga yangu, naomba tuachane na hayo, tugange yajayo. Kilichonileta hapa, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Oh, zungumza nikusikie.
Najua ugomvi wako na Amina ni kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya yule Gamba. Shoga yangu, naomba tuishi kama zamani. Hivyo unapenda tuendelee kununiana jamani? Naomba nikupe nshushu kidogo. Yaani Amina unavyomuona pale, yaani ni mshirikina, tena mshirikina haswa. Yaani pale alipo kamteka mume wa mtu, yaani kamgeuza kama zoba, haelewi baba wa watu, yaani haelewi chochote, kama mtoto mchanga. Sasa basi, naomba umtazalishe Gamba, maana yule dada mshirikina atakuja mfanye kitu kibaya Gamba. Kwa hiyo shoga yangu, bwana wako mwambie akitulize kipwinto, la sivyo atafanywa chai cha asubuhi.
Wewe umekuja kunichamba au umekuja kuniambia? Umetumwa eh?
Shoga yangu, mimi sijatumwa, nimekuja kukupa ushauri kama shoga yangu. Kwa hiyo akili mkichwani mwako, ukiamua uyachukue, ukiamua uyaache.
Sawa, nimekuelewa.
Shoga yangu, kwa hiyo umenisamehe, si ndio?
Haina shida, hilo limeisha.
Mgonga kwanza. Ndio maana nakubali, yani ulivyopendeza.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu kama harufu ya jioni, ghafla moyo wangu mtumwa, umekamata funguo za roho yangu. Mapenzi yamenifanya nisahau ndoa yangu. Oh, kumbe umeniloga wewe mama.
Nishakwambiaje babu kuhusu kuondoka hapa? Umeng'ang'ania tu, si ndio? Ina maana umekaidi maagizo yangu, si ndio? Sasa subiri nikupelekea hela.
Gamba!
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu